Mtazamaji, imebainika kuwa idadi kubwa ya wahudumu wa afya kaunti ya Busia wameathirika kisaikolojia tangu kuzuka kwa janga la korona. Sasa serikali ya kaunti hiyo imepewa changamoto ya kujenga vituo vya ushauri katika vituo vya afya. Mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Robert Malala anaeleza zaidi.
Kulingana na ripoti ya utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro katika hospitali za kaunti ndogo na ile ya rufaa ya Busia, hasa kwa wauguzi, madaktari na wahudumu mbalimbali katika sekta ya afya, kaunti ya Busia imeathirika zaidi ikilinganishwa na kaunti zingine kutokana na hali ya kuwa mpakani. Wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa kuwasilisha ripoti ya hospitali ya kaunti ndogo ya Khunyangwe na ubunge la Butula, mhadhiri wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Dr. Joel Ogutu na baadhi ya wataalamu katika chuo hicho Doreen Sore na John Arudo wamesema kwa hali hiyo iliathiri utendakazi wa wahudumu wa afya.
The healthcare facilities all over the country were seriously affected, and in particular, Busia being a border county with links Kenya to East African countries and Central Africa was so porous to the extent that we had so many people coming in and going out through that place. As a university, we are concerned with undertaking research, doing community outreach, and also encouraging in training of skills in relevant areas.
The problem was not just with those ones who are directly concerned with coming into contact with the patients, but everyone else, including the security, including the cleaners and everyone else.
And from the results also, we realized that during the COVID session, those who are in session were mostly affected, especially in terms of their delivery of work.
Aidha, hospitali ya rufaa ya Busia imeathirika pakubwa kutokana na hali ya kuwa katika maeneo ya mpakani.
Now, we conducted our studies in 5 sub-district hospitals, including the Busia Referral Hospital, that is Khunyangwe, where we are today, Alupe, Kocholia in North Teso, and Port Victoria in Budalangi. And out of our studies, we found that the people who are mostly affected were those in Busia Referral Hospital. Perhaps it's because it's a major hospital in the area, and even some cases from the sub-county hospitals are also being referred there.
Kwa sasa watafiti hao wanaelezea kuwepo na umuhimu wa serikali za kaunti kujenga vituo vya ushauri wa kisaikolojia ili kusaidia wahudumu wa afya ambao mara nyingi wanaathirika na changamoto za kimaisha ikiwemo magonjwa kama COVID-19 na matatizo mengine.
There is need for the healthcare facilities to have a kind of a guiding and counseling sessions or a psychological unit, whereby in the event that the healthcare workers get into issues or distress that will affect their performance, they could seek guidance. Because in most of the facilities we found that they were not having a place where maybe if somebody got affected, they would go there to seek services.
And the key thing that has been already alluded to is the need for psychological support to our healthcare workers. We think that they're brave enough that they know exactly what to do when patients come in, but that is in conflict with what their feelings are.
Wakati huo huo, wamefichua kuwa hali kama hiyo inashuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, swala ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, wakati